Sana TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق. وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ما لهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. صدق الله العلي العظيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma, wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, sina budi binafsi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kuhudhuria maeneo haya, lakini pahala hapa patukufu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu nyote pia kwa kutuwafikisha tukajumuika Pahala hapa katika wakati huu mtukufu kwa mnasaba mtukufu, tena katika wakati muwafaka. Wanachuoni wametuambia ili upate kufanikiwa katika maisha yako, jitahidi sana usikosee mambo mawili, au tafuta mambo mawili. Tafuta wakati muwafaka wa kufanya mambo yako, lakini jitahidi usikose sehemu sahihi ya kufanyia mambo yako. Wakati ndio huu baina al-maghrib wal isha, wakati wa miongoni mwa nyakati bora, nyakati nafha, nyakati zenye baraka. Wanasema wenye kusema ma baina al-maghribi wal isha yafalu Allahu ma tasha. Wengine wanasema yafalu Allahu ma yashau. Kati au muda uliokuwa kati ya sala mbili, magharibi na isha, wakati huo ni muhimu sana, kwa sababu ukiutumia vyema na ukawafikishwa kuupata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uyatakayo. Na sote sisi kila mmoja ana matlaba yake na matalib na maarib na maarab. Kila mmoja ana malengo yake, ana mambo yake. Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vichwa vyetu havipo transparent kuonyesha vilivyomo ndani. Laiti Mwenyezi Mungu vichwa vyetu angevifanya kama umbile au sura ya glasi hivi, unaona vilivyomo ndani. Kwa hayo tuliokuwa nayo katika vichwa vyetu, sidhani kama tungeweza kusogezana. Yaani kukaa karibu na mtu, namna unavyoona ubongo wake unavyochemka kwa matlaba yake na haja zake, tungekimbiana. Sasa mimi msingenisogelea kabisa, mngekuwa mnajua sasa hivi kichwa kitapasuka. Au Mwenyezi Mungu angejalia tunaweza kushikiana vichwa kama tunavyoshikiana simu. Nishikie simu yangu naenda msalani, kisha ingekuwa nakupa kichwa changu, bwana nishikie kidogo natoka, alafu ukafanikiwa kutizama kilichomo ndani, hamna mtu angeweza kushika amana hiyo, angeacha kichwa cha mtu. Ndio tulivyo, kila mmoja ana haja zake, ana shida zake, kichwa hivi kinachemka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amestiri, hatuoni kilichomo, anajijua mwenyewe tu. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa. Sasa hayo yaliyokuwemo katika kichwa yanayokusumbua na kunisumbua, wakati wake hasa wa kuyatafutia ufumbuzi na mafanikio ni ma baina al-maghrib wal isha. Wanasema wanachuoni, ma baina al-maghribi wal ishai yafalu Allahu ma tasha. Utumie vizuri wakati uliokuwa kati ya magharibi na isha, kwa sababu Mungu atakufanyia uyatakayo. Tutangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie yale yote tunayataka katika njia ambayo inamridhisha yeye na inarejesha kheri kwetu sisi. Semeni amin. Na atuondoshee yale mazito ambayo kwamba yanatukwaza na kutuumiza kiasi tunakosa usingizi wala kuwahi mambo ya kheri kama haya. Semeni amin. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kufanikiwa sehemu husika ya kufanyia mambo yako. Hakuna sehemu ya kuyafanyia mambo yako kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu inayoshinda msikiti. Khairul biqa fil ard al masajid. Katika hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alijiwa na Sayyidina Jibril alayhi, watu walimjia wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, ma khairul biqa'i fil ard, yani sehemu gani bora katika ardhi? Ardhi na viwanja vingi, Lakini kiwanja kipi kilichokuwa bora kuliko kingine? Aliwahi kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali kama hili katika zama zake. Watu walitaka kujua yeye ni mtume kweli au la, wakawa akimuuliza yale maswali ya ndani. Wakati huu anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili, hakuwa akijua khairul biqa, sehemu bora kuliko nyingine ni ipi. Akamwambia aliyomuuliza, wallahi la adri hatta as'ala akhi Jibrail, sijui mpaka atakapokuja ndugu yangu mwalimu wangu kipenzi changu Jibril alayhi salam, nimuulize hili uliloniuliza. Na hapa tunaonyeshwa uadilifu wa ilmu. Usiseme najua ilhali hujui mwana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake na ukamilifu wake hakuwa akijua. Akamwambia, alimwambia sikujibu sasa hivi mpaka aje Jibril nitamuuliza. Alipokuja akamuuliza, akamwambia, mwambie aliyokuuliza khairul biqa fil ardi al masajid, sehemu bora ni misikiti. Wallahi tuko katika sehemu bora kabisa, na faida ya sehemu bora tutakuja kuionyesha mbele tukipata nafasi katika muhadhara wetu. Sawa sawa. Japokuwa hivi sasa kuna watu wanatuondoshea mambo hayo kwa nguvu kubwa kabisa na mapesa mengi, kwamba hakuna eneo bora. Jana pahala fulani nimewaambia watu haya, rudi tu na kubaliana na yale yaliyopokewa katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj. Alikuwa akionyeshwa maeneo matukufu na akatakiwa na Jibril alaihi salam afanyaje? Ashuke na aswali. Basi alishuka mpaka sehemu lililoanguka shanuo la msusi wa mtoto wa Firaun. Shanuo la Isaac, shanuo ya jamaa. Akaambia, unajua hapa sipajui, hapa lilianguka shanuo la msusi wa mtoto wa Firauni, sijui nini habari. Lakini tunasoma habari hizi yote nini, na Mtume swalla salam akamwambia shanuo wala, kwa sababu yaliyomo pale. Kwa hiyo sisi tuko katika sehemu bora zaidi msikitini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha yote mawili katika wakati wetu huu. Lakini katika kukamilisha mlango wa shukurani, ni washukuru kwa vipengele viwili tofauti. Kwanza, sina budi na inanibidi nishukuru uongozi wa msikiti hunu Dar es Salaam kwa kuni kirimu kwa hili. Hii ni takrima kubwa sana, takrima kubwa sana. Udhaifu aliokuwa nao Walidi Al-Had, lakini na bidhaa yake, bidhaatu muzjat mushlo shay, yani hana kitu, ni vitu vidogo, lakini akasema hapana, Walidi aje. Hadha in dalla ala shay'in fa innahu yadullu ala kamali mahabbatihim li. Hii ikijulisha jambo basi inajulisha kwamba watu hawa mimi wananipenda sana, na mimi nashuhudia na ninasema wazi, na mimi nawapenda kweli. Mwenyezi Mungu atukusanye sote mbele ya wale wanaopendana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia sina budi kuwashukuru nyie mliobaki kusikiliza machache yale yale mnaoyajua kila siku, yale yale, hakuna jipya mtakalo, lakini mkaniamini kwamba ngoja tuyasikilize hayo tunayajua kutoka kwa huyu bwana, na akikosea tumsawazishe hapa hapa. Mwenyezi Mungu na nyie awabariki kwa kunipa nafasi hii. Ya jamaa, hakuna mtu asiyopenda kusikilizwa. Kila mtu anapenda kusikilizwa. Ndio inafika pahala watu wanakaa pahala wanasema tusikilizane, tusikilizane. Haujawahi kuhudhuria hiyo eh? Inafika wakati watu wote husema, huyu akasema, yule akasema, ya jamaa tusikilizane basi kwanza, japo mmoja mmoja. Lakini hapa kwa namna sura zenu zinaonyesha hakuna neno tusikilizane, mmekaa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe kila la kheri.
Na kwa usikivu wenu Mwenyezi Mungu atujalie sote iwe ni sehemu ya kutuongezea uzito katika nyizani zetu siku ya Kiyama, katika mambo ya kheri. Nisichukue muda mrefu katika hayo ya kuwashukuru. Mada yetu katika kipindi kama hiki, Said Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alinituma niseme mada fulani, nikamwambia hiyo siiwezi, nikamuomba nizungumze hiki kitu ambacho mara nyingi hupenda kukizungumza unapofika wakati kama huu, nao ni umuhimu wa kuchunga umri wetu au muda wetu au wakati wetu. Mihadhara hii mnasaba wake ni mabadiliko ya kalenda ya Hijiria. Tunamaliza mwaka na alhamdulillah leo tunaingia katika usiku wa pili wa mwaka mpya wa 1444 Hijiria. Tumemaliza takriban siku 360 na kitu katika umri wetu zimekwenda. Sasa tunaingia katika fungu lingine ambalo tunakadiria nalo litakuwa hivyo hivyo 360 kidogo. Jambo hili sio dogo hata kidogo, ni jambo ambalo badala ya kuwa watu tunafurahi tumeingia mwaka mpya, ilikuwa sote tuulizane, tulie kabla ya kuliliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoisikia aya ikisomwa katika Qur'ani tuliofunguliwa, Suratul A'raf aya namba 34, msomaji Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ametukumbusha pale aliposema aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim walikulli ummatin ajal walikulli ummah ajal fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimun la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tumeisikia hiyo aya, nimesoma sawa sawa. Anasema Mwenyezi Mungu kila watu, kila umma, maana imetamka neno umma, basi hata mbu inawahusu, nao ni umma wa mbu, sisimizi, chawa, ya salam, samaki hawa hapa, samaki nao ni nini? Umma. Ndege ni nini? Ni umma. Mimi na wewe nini? Umma. Walikulli ummatin ajal. Qur'ani tumeisikia. Mwenyezi Mungu anasema kila umma una muda wake, na pale imekuja kwa nakra ajalun, wataalamu wanajua una muda wao. Fa idha jaa ajaluhum, ukifika, jaa kwa maana ya kutimia, kitimia muda wao, la yastakhiruna saa, hawacheleweshi japo kitambo kidogo. Saa sio kwa maana ya dakika 60. Saa ni chini ya dakika 60, chini ya sekunde moja. La yazidun wala yastakdimun, wala hawacheleweshi wala hawaiongezi. Ya salam. Allahu subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu anasema watu wakikuuliza kuhusiana na mimi niko mbali, waniombe kwa makelele sana, au nipo karibu waninongoneze kuniomba, waambie fa inni qaribun, mimi nipo karibu. Tena kaondosha ile qul, qul lahum, kwa sababu pia ingekuwa iko mbali. Wa idha sa'alaka ibadi anni, ilikuwa faqul lahum inni qarib, lakini faquli ikawaje? Imeondoshwa kwa sababu angeitia tu angekuwa iko mbali. Wakikuuliza watu kuhusiana na mimi, mimi nipo karibu. Amna waambie mimi, ingeingia ile waambie, mambo yangekuwa mbali.
Kama iliyokuja kule kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad jaakum, ilikuwa laqad jaa ilaikum, na hiyo ni fi'lu lazim, ikitaka mafuuli lazima itaadishwe kwa ila au sawa. Bilhamzi watadhifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghayrahu addi bima taakhara wa in hadhaftahu falaziman yura. Tumefundishwa tukiwa wadogo chuoni katika hizi fi'lu lazim hizi, ilikuwa laqad jaakum, laqad jaa ilaykum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad jaa ilaykum, lakini hapa kanuni munkaacha laqad jaakum ilaikum, imeondoka ile ila laqad jaakum, kwa sababu ingesema ilaikum ingekuwa mtume anakuja kwa mbali taratibu, lakini kisha tujia tunaye mpaka sasa, hamna ila pale. Tumsalie Mtume Muhammad, ndio hii hapa. Fa idha sa'alaka ibadi anni, watu wangu waja wangu wakikuuliza Muhammad kuhusiana na mimi, umbali wangu na ukaribu, fa inni qarib. Akusema waambie, ile waambie ingekuja ingekuwa iko mbali, sawa, kuonyesha Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi kweli kweli, kama alivyosema kule, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil, yani yuko karibu na sisi kuliko hata shingo zetu. Allahu akbar! Ukaribu wa Mungu na sisi hata shingo iko mbali. Hebu sawirisha, safirisha akili yako, usiyasikie maneno haya ukayachukua kimazoea. Waswahili wanakuambia usiyachukulie poa. Mungu yuko karibu na sisi kuliko shingo. Hivi kuna kitu kiko karibu na sisi kuliko shingo yako? Ukikatwa tu umekufa. Sasa Mungu karibu wake ukoje? Yote mapenzi yake anatuambia sisi, wala tusimuone Mungu yuko mbali tunakufa na stress na mambo sijui na nini. Yuko karibu. Sawa. Sasa imekuja, nimeileta aya hiyo kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi, ukimuomba chochote anakukubalia. Lakini wallah thumma wallah, ukitizama Qur'ani kuna baadhi ya dua Mungu akubali. Moja ni walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Ukifika wakati basi hata kama utakuwa walii, ukimwambia Mungu niongezee muda, kuongezee. Walii wa juu kabisa anakataa, Mwenyezi Mungu hataki. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Rasti wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl. Mimi babangu alikuwa mtu wa mambo haya. Sasa najitahidi, niombeni Mungu nifike kule mahalu shahid. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Anakataa Mungu. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Itizameni aya. Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni tulivyowaruzuku, toeni tulivyo waruzuku. Anakutajia muda, kama nilivyosema, kitu muhimu kuchunga. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hayajamjia mmoja wenu mauti, kwa sababu yakimjia atasema rabbi laula akhartani ila ajalin, ya rabbi niongezee, nicheleweshe muda wa karibu tu, nicheleweshe.
Kuniondoa hapa Kigamboni, kuniua muda mdogo tu. Anasema fa asadaka fa usababia, kwa sababu nipate kutoa sadaka. Tizama akili ya mwanadamu ilivyokuwa kali, kiumbe sio wa kawaida mwanadamu. Ambia Mwenyezi Mungu nakuomba usiniue sasa hivi, nicheleweshe kidogo ili nitoe sadaka. Hataki ibada nyingine yoyote kuifanya. Hasemi nicheleweshe ili niswali, kwa sababu ataambiwa wakati wa swala mpaka ifike isha, na sasa hivi magharibi utatuchelewesha wewe. Umeona? Au ataambiwa ili ana tafadhali habibi, كيف حالك؟ الحمد لله. Karibu Sheikh Muhammad. Karibu habibi. Na karibu sana. Imekuwa kheri tumepata wageni watukufu. Hatosema mwanadamu nicheleweshe ili nifanyaje? Ni swali. Kwa nini ataambiwa wewe huu ni wakati wa magharibi mpaka uswali isha, hapa kuna muhula utapita, utatuchelewesha hapa. Alafu ataambiwa wewe huna udhu. Saa nyingine anaomba vile hana, utaambia mpaka ukatawadhe ndio uje uswali, au utaambiwa mpaka utafute kibla kiko wapi. Umeona akili ya mwanadamu sasa, fa asaddaq, usiniue ili niweze kutoa sadaka. Sadaka ni kitu basit, hakitaki udhu, hakitaki muda, hakitaki kuelekea kibla. Hata kama hapa nilivyo kibla si huku, nikitoa sadaka kunafanya inaswihi. Lakini swala nikitaka kuswali, basi mwanadamu akili yake imekwenda kuogopa kwamba akitaja swala tamba mpaka ufanye iziwirani, mpaka uzunguke, utatuchelewesha. Wala hatutaja hija kwa sababu sasa hivi ndio kwanza tumeanza mfungo 4. Hija mpaka mwakani tena, ataambia wewe usitanie wewe miezi 12. Wala hatutaja swaumu Ramadhani mpaka kuanzia sasa miezi 9 mbele. Ndio bwana utatutia tabu. Anasema fa asaddaq, pamoja na kuomba muda mfupi huo, Mwenyezi Mungu anasema la yuakhirullahu nafsan idha jaa ajaluha. Hakuna hiyo, sijapanga kumuongezea mtu muda tena, nafsan nafsan idha jaa ajaluha, nafsi yoyote ya mtume wala ya walii wala ya nani, ukifika wakati wake, walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastakdimun. Kutokana na umuhimu huo, tuna kitu muhimu sana tuzungumzie, tukumbushane kila wakati kuhusiana na ajali, muda wetu. Na wallahi kila mmoja ana muda wake alompangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kutisha na cha kukiogopa hakuna ajuae. Wako wachache, wapo wachache. Nadra wanawadiru la hukma alaihi. Wanachuoni wa kisheria wanasema vitu vinavyokuja nadra nadra havihukumiwi, havishikwi kwamba ndio sawa. Mathalan, umesafiri na mtu siku moja hapa, unakwenda naye Tanga, kufika njiani akatapika, baada ya muda akaomba tena lifti uende naye Tanga, akamwambia wewe sikuchukui kwa sababu una kawaida ya kutapika tapika. Ile ilikuwa nadra, mchukue, safari hatutapika. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa ndio mara nyingi mimi kila unapofika mnasaba kama huu, ninapopata kualikwa katika mihadhara kama hii, hupenda kuja na mada hii tu, hii tu, sibadilishi, kwa sababu ile tikrar, kukumbusha, ndio kutapatikana maana yake. Kuna watu wamefurahi kama alivyosema mwenye kusema kwamba watu wanafurahi ma dhahaba layal ala bidhihabihinna lahum dhihab. Watu hufurahi sana siku zinavyokwenda, kila mmoja hufurahia apate muda zaidi kuendelea kutoka katika utoto awe mtu mzima, na kuna maana nyingi. Mimi binafsi napenda muda uende mbio hivi sasa hivi, kwa sababu baada ya miezi mitatu nimeahidiwa kupata jambo nalipenda sana. Kuna jambo Lakini haliji jambo hilo, nimeambiwa baada ya miezi hivi hivi. Mtu aliyopanga kuoa mwezi wa 10 atataka siku zisimame eh? Sasa bwana zisiende hizi. Kuoa anataka ziende haraka haraka. Ala ayuha lailu tawilu alanjali bisubhin wa mal isbahu minka bi amthuli, kama alivyosema wenye kusema ala ayuha lailu tawilu. Sawa sawa, kuna mtu aliusimamisha usiku usiendelee kwa hayo aliokuwa nayo usiku. Sawa sawa, siku zinavyokwenda tuzifurahikie tu, kwa sababu tunaendea malengo yetu, lakini tusikitike sana kwa sababu ndio tunaondoka. Wamal mar'u illa rakibun dhahra umrihi, wamal mar'u illa rakibun dhahra umrihi ala safarin yafnihi bil yawmi wash-shahri yabitu wa yadhha kulla yawmin wa laylatin ba'idan ani dunya qariban ila alqabri. Amesema mwenye kusema, mwanadamu ukitaka kumjua ni yule ambaye kwamba sawasawa na msafiri na chombo cha kusafiria chake ni umri wake, ana safari na masafa yaendayo ni umri wake. Kila anapoamka na anapolala, akiamka anapolala, kinachofanyika automatically ni kuwa mbali na dunia na kulikurubia kaburi lake. Hili jambo linatakiwa lisemwe sana, ili tuondokane na mazoea kwamba bwana, leo tumemaliza hii siku ya mwezi mosi, sio? Tunaingia mwezi pili, sio? Basi hichi kilichofanyika hapa ndio tunalisogelea kaburi letu. Hichi kitu chatakiwa kisemwe sana sana. Yaani kwa mfano huu aliosema mwenye kusema hapa tulipo sisi, kila mmoja anakaribia huko endako. Kuna mwingine kama tukisawirisha tunakwenda Tanga, kuna mwingine ndio kwanza yupo Kigamboni, lakini kuna mwingine kishavuka yuko Bagamoyo. Kuna baadhi ya sura naziona hapa ziko Segera, naziona lakini kuna zingine zishaingia majani mapana, ni Tanga hiyo, bado kufikia pale tu atakaposhukia, kama ni Chumbageni au wapi, lakini Tanga kisha ndio kutokana na umri tuliokuwa nao. Ili jambo tunatakiwa tuliseme sana. Watu hufurahia wenyewe, wakaweka siku hizi ma birthday manini. Inatakiwa ile siku ikifika siku yake ya kuzaliwa aliye sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema wazi, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, na wachache hupetuka hapo. Umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na wachache huvuka, wachache. Sasa wachache ulimwenguni akiwa na umri wa miaka 120, baba yake Ustadh Hadi ambaye yeye amefariki akiwa na umri wa miaka 87. Angalieni hilo. Lakini nimemwona dada yake huyo mzee amekufa juzi juzi tu akiwa na umri wa miaka 134. Ustadh Alhadi yeye amefariki juzi baada ya siku 40 kamili akafa kaka yake akiwa na umri wa miaka 120. Juzi tu, yani siku 40. Tumemzika mzee siku 40 akafa kakie. Sasa hao watu wa zamani, mimi na wewe, kutokana na asbabu za kukata umauti wetu, mtu akipata 50 kachoka yeye mwenyewe hata kuishi, kwa sababu kakimbia na amenusurika na vingi vya kumuua hapo njiani. Vingi, hayo maradhi yako mengi mpaka majina yamekosa. Maradhi yetu sasa tunaita majina ya motokaa, corona. Sijui sasa tunangoja corona imepita, tunasubiri pajero. Ile ni kukosa majina, maana tumetaja majina wewe. Ni hatari, wamekufa watu wengi hapa, msicheke. Tuna ugonjwa mmoja jina lake zuri, lakini ni ugonjwa jina lake unaitwa sukari. Ugonjwa jina sijui ilikuwaje ukaitwa sukari. Mimi nasema ugonjwa huu ni hatari kweli kuliko hata ukimwi, kwa sababu mwenye ukimwi anaambiwa kula vizuri ili upate kuishi. Mwenye sukari anaambiwa kula vibaya Ili upate kuishi. Unaonaje? Unaumwa na ule vibaya. Na wapo hapa kuna mtu mwingine anatikisa kichwa, namuona sema kwa sababu ana miaka 10 hajakula wali, anauona tu maradhi hayo. Sasa kipindi hichi sisi tunataka tuzungumze sana habari ya umri wetu ya jamaa. Ndio maana huchagua mada hii na huifupisha hivi. Kila kitu kina alama zake, kina hususiyati zake. Chochote unachokiona, hata mimi na wewe tunatofautiana kwa sababu ya hususia alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi kwa sababu nataka kuzungumzia masala ya umri wetu, ili mpate kuandika kidogo nukati baada ya utangulizi huo, nataka nikwambie mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba anapomfundisha mtu jambo humfundisha kupitia miza zake, tofauti ya kile kitu na kitu kingine, ili iwe ni sahali kwake kukechi, kuhifadhi na kukieleza kwa mtu mwingine. Sawa sawa? Kwa sababu ni mwalimu na ni mtu wa mifano. Usema hivi, mathalani mtu hajui mpira, tunaujua sote mpira, sio? Mpira, akataka wewe umwambie nini mpira, ili siku akiuona mpira apate kujua kwamba huu ni ule mpira nilioambiwa darasani. Mtafutie alama na hususiyat zilizokuwa ndani ya mpira ambazo hazipatikani katika kitu chochote. Na utajiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uko hivyo, kila alichokiumba kina kitu vya kipekee upati katika kitu kingine. Hata ukiweka vitu viwili, hapa kuna chenza, hapa kuna chungwa, wala sio tabu kutofautisha baina ya chenza na kuna kingine kinaitwa dalanzi, ni jamii hiyo hiyo, lakini kuna limao ni jamii, kuna ndimu ni jamii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utajiri wake na ukwasi wake wa kimaumbile kuumba, kila kimoja amekipa miza zake, hupati tabu kutofautisha baina ya chungwa na limao. Sawa sawa. Basi mimi na wewe, na ajabu kubwa iliyopo, kila unayemuona ana sura yenye macho mawili, pua ndefu, ana midomo, ana nywele, ana vitefute, ana kidevu, lakini mbona hatujatoka namna moja? Umeelewa? Hata ukiwaambia hawa ni mapacha, wako tofauti wale. Wewe tu hujatulia. Ukitulia unayemuona jua kurwa huyu, doto huyu. Huu ni utajiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi yote ni bisat kama unavyoiona, lakini ukifumbwa macho sasa hivi ukachukuliwa pap ukatupwa Manzese, unajua hii ni Manzese japokuwa ni ardhi. Ukiletwa Kigamboni unajua hii ni Kigamboni japokuwa ni nini. Mwalimu mzuri ni yule ambaye huwafundisha watu kupitia miza za vitu tofauti. Sasa wakati una miza zake, navyo ni vitu hivi vitatu tu. Umri wetu, umri una vitu hivi, vitu vitatu hivyo upati katika kitu kingine chochote. Tunavianza. Na kama una kalamu andika, itakusaidia sana kutouchezea umri. Ya kwanza, wenyewe wanachuoni wanasema sur'atun qidha'i, yani mwendo kasi. Mwendo kasi. Duniani hakuna kitu kinachokwenda mwendo wa kasi kweli kweli zaidi ya umri wetu. Unaweza ukakataa, lakini ndio ukweli usiopingika kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi na nakli na akli. Hakuna. Kwa sababu gani? Ili upatikane umri au muda ni lazima uanzie kitu kinachoitwa sekunde. Haya, hapo hapo tu. Hivi kuna kitu kinachokwenda mbio zaidi ya ule mshale wa sekunde? Jet fighter, basi la mwendo kasi, au tahmidi, au ndege au nini? Hakuna. Watu hawa waliokuja sasa ilmu alhadith wanazungumzia masala ya vitu viwili, wana sayansi wenyewe wanajiita, ni kwamba kitu kinachokwenda mbio sana ima mwangaza, nuru, taa hizi mwangaza wake, au sauti. Ukisema oe, namna inavyosafiri sauti, wanasema ndio kitu kinachokwenda kasi kuliko kitu kingine. Au mwangaza, ukiwa kwenye kiza ukachukua tochi ukaiwasha, namna nuru inavyosafiri. Qur'ani inakataa, akili inakataa. Kwa nini? Ili Wewe useme huo mwangaza au sauti ni kitu kinachokwenda kasi sana kuliko kitu kingine, lazima upate cha pili cha kuushindanisha. Ili useme mwangaza unakwenda mbio, lazima upate vitu viwili, sio kuonyesha hii hichi kinakwenda kasi, na hakuna zaidi ya sekunde. We muulize mtu atakwambia mwangaza ni kitu kinachokwenda mbio sana kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kwa muda wa sekunde 3 inakata masafa kadhaa. Ala, tafuta kigezo kingine kisichokuwa sekunde, mtafutie, huwezi kupata. Ni lazima sekunde iwe mbele, mwangaza iwe nyuma, nafukuza. Sekunde itakuwa wapi? Mbele. Ndio nakwambia inakwenda mbio mwangaza, au sauti inasafiri sana, au upepo unakwenda kasi sana, kwa sababu kwa sekunde 3 unatembea kilomita 10. Kitu gani kilichofanya tujue mwangaza unakwenda mbio au upepo ni nini? Sekunde ndio umri wetu. Umri wetu unaanzia sekunde, zikiwa 60 inakuwa dakika, zikiwa 60 inakuwa saa, zikiwa 12 mpaka 24 ni siku, zikiwa 7 wiki, zikiwa 4 mwezi, ikiwa 12 mwaka, kama tulivyomaliza hivi. Kwa hiyo ni kweli tunakwenda kasi, na nakupa dalili nyingine kabla sijakupa ushahidi wa Qur'ani. Hapa kila mmoja ana umri wake. Mimi naosema na umri wa miaka 56 tangu nzaliwe. Umri wa miaka sasa, mimi mwenyewe najijua, sijachoka hata kidogo kuishi. Yaani hapa ikitokea kishindo wa kwanza kukimbia mie, na watu wazima hapa wapo. Mtafutie mtu mzima sana, mwambie bwana una umri wa miaka mingapi? Atakwambia mimi nina miaka 100. Mwambie babu basi kufa. Miaka 100 yote bado upo tu. Yupo? Kama yupo aonyeshe kidole. Mimi miongoni mwa dua nilizopewa na wazee wangu za dua ya kufa, nitakufundisha ukisoma unakufa hapa hapa. Subutu. Tumeelewana? Na kisa nilikipokea cha kukazia mafuhumu kwa mzee wangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, tukizungumzia mambo kama haya, anasema siku moja walisafiri watu wawili, mtu mzima na mjukuu wake. Wakatembea, wakafika pahala jangwani, wakachoka, wakawa na njaa, wakahitaji pahala pa kupumzika kidogo, waswali wapate kula. Kutizama kulia na kushoto, alhamdulillah, wakaona kuna jibanda limetengenezwa zuri, lakini halina mtu. Babu akamwambia mjukuu wake, tukienda pale tutafanya mambo yetu yote pale, tutaswali, tutakula, kisha tutapumzika kidogo, baadaye tutaendelea na safari yetu. Sawa sawa. Wakaenda wakayafanya yote, ikabaki kufanyaje? Kulala kidogo. Sasa wakati wanaanza kujinyoosha, mzee ananihadithia, upepo ukavuma ukalitikisa lile banda kama linataka kuvunjika hivi lianguke. Babu akastuka akamwambia mjukuu wake, linavunjika hivi. Mjukuu akamwambia babu yake, hiyo ni tasbihi. Mwenyezi Mungu anasema wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hiyo ni tasbihi, kila kitu Mungu anasema kinaleta tasbihi, lakini nyie hamjui tasbihi yake. Sasa hiyo halianguki, hiyo ni tasbihi. Babu akamjibu mjukuu wake akamwambia, najua kama hiyo nini tasbihi, hofu yangu lisije ikazidisha khushui likaamua kusujudu, na sisi tuko hapa hapa. Tumsalie Mtume Muhammad. Yaani wa kwanza kutafuta kukimbia ni babu, kila alipopewa hoja na kusomewa aya za naelewa, lakini tasbihi hii inampelekea mtu wakati mwingine khushui ikafaje, ikamjia jazba ya kusujudu, litasujudu si tumo humu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuonyesha siku hazichoshi, umri hau hata mgonjwa anaumwa akwambia bora nife, nakwambia nitafutie daktari jambo, ili aendelee kufanyaje, kuishi. Tuna kisa tunakipokea kutoka kwa mashaka zetu siku zote. Nuhu alayhi salam, ndio yeye ndo atwalul anbiyai umra, mtu alioishi miaka mingi. Hakuna nabii aliyomzidi Nuhu alayhi salam. Qur'ani peke yake inasema ameishi miaka 900 na Ukisoma katika vitabu vya tarikhi na tafsiri kama ile An-Nubuwatu wal Anbiya, Imam Ali Sabuni rahimahullah anakwambia ile miaka 950 iliyotajwa katika Qur'ani ni miaka ya kazi, sio umri wake wote, miaka ya kazi. Ameifanya kazi ya utume usiku na mchana kama inavyosema Qur'ani kwa muda wa miaka 950, lakini umri wake wote ulifika miaka 1380 alipiga duniani. Sasa mtu huyu alioishi muda mrefu kiasi hiki, siku aliyokuja Malakul Maut walimtaka awaelezee chochote alichokiona katika umri ule. Sawa sawa, wenyewe wanakwambia kuishi sana ni kuona mengi, hebu tuhadithie. Akamwambia, ajabu nayoiona mimi, kama mnataka niwahadithie mambo ya ajabu, hilo mnalonitaka nyie kuniona nimeishi sana, hiyo ndo ajabu yenyewe. Yaani ajabu sijaona yoyote, ajabu ni kuniona mimi nimeishi sana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mie mwenyewe niloishi miaka hiyo nimeiona hiyo dunia kaannahu dar laha baban, kama nyumba yenye milango miwili tu, nimeingia mlango wa barazani, nikatokea mlango wa uani, inaenda zangu. Si mmekuja kuniua, sijaishi chochote mimi. Sasa hiyo miaka 1386 kwa mujibu wa Said Muhammad Ali Sabuni. Je, mimi na wewe miaka 40 40 tutaiona dunia kama nini? Turudi kwenye Qur'ani. Qur'ani ndio inasema wazi, kaannahum yauma yarawnaha lam yalbath illa ashiyatan au duhaha. Full stop, hamna kingine. Kaanna, kana kwamba watu siku watakapokiona kiyama, yani hiyo ni kuanzia Adam alayhi salamu alioishi karne 10 mpaka Nuhu alioishi sijui miaka mingapi, sijui hiyo tumeitaja nayo na wengine wote walioishi muda mrefu, siku tutakapokiona kiyama, ukichukua ule muda tulioishi duniani na muda tutakaoishi barzakh, tukifufuliwa tu basi kaannana lam nalbath illa ashiyatan au duha, kana kwamba sisi hatujaishi hapa ulimwenguni ila ashiya. Ashiya nini? Ni masaa 6 ya usiku, au duhaha, au masaa 6 ya mchana. Hata kama una miaka 100 ukifufuliwa utaambiwa, hebu tuambie umeishi miaka mingapi? Ambayo usinicheze bwana, nimeishi kama masaa 6 tu. Ni dalili ya kuonyesha umri unakwenda mbio sana. Hii ya kwanza. Ya kwanza sur'atun qidha, mwendo kasi. Sasa hivi tutakuwa tupo sasa hivi. Sasa hivi. Wacha tu tujishaue na nini, lakini sasa hivi tutakuwa tupo, tutakuwa ni historia tu, alikuwepo fulani, alikuwepo fulani, na kila siku tunahadithia watu waliokuwepo, Na wamepita watu kweli kweli, hawapo. Wema kwa wabaya, hawapo. Tuko sisi sasa. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Na sisi vile vile tutahadithiwa. Almuhimu tutahadithiwaje huku mbele ya safari? Sawa sawa. Imam Shafi rahimahullah taala anasema yafna alibadu wala tafna sanai'uhum, watu wote watakuisha, lakini walichokitenda hakitaondoka. Fakhtar li nafsika ma yahlu bika al-athar, asijichagulie kile ambacho athari yake itakuwa tamu kwa watu. Ukiondoka umeacha legacy gani? Watu wanakutajaje? Muda wenyewe mfupi, uwe utakavyokuwa, lakini bado ni mfupi. Mwingine anasema fa in kana akhirul umri mauta fasawaun qasiruhu wattawilu, maadamu mwisho wa umri wetu ni kifo, basi ni sawa sawa tu mtu aloishi sana na aloishi kidogo, wote mwisho wake wamejisemea shemeji zangu wa Makonde, kupela nkupela tu, kufa ni kufa tu. Na ndio maana huwezi kukuta watu wawili wamekufa ukasema huyu kafa sana, lakini huyu kidogo afadhali mwenyewe. Wote kufa tu. Lakini tunakufaje? Umri wetu tunaumalizaje? Ya pili, haraka haraka, Ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita hairudi. Hakuna kitu Chenye kawaida hiyo isipokuwa umri peke yake. Kila kinachokwenda kina radeni na rududi, kinakwenda kinarudi, inakwenda. Mbona Ramadhani inakwenda inarudi. Idi imeitwa Idi kwa sababu ya mwendo kwenda na kurudi, ndio imeitwa Idi, ma yaudu yani, inakwenda inarudi, inakwenda. Kila unachokiona kinakwenda kinarudi. Gari huenda ikarudi. Mimi nimekuja Kigamboni nitarudi Magomeni, namna hiyo. Sheikh Muhammad anatoka Nakuru Kenya, atarudi biidhnillahi taala. Feni hilo linakwenda hivi, ukirudisha keseti unaiplay alafu una rewind, lakini umri haurudi. Na wallahi ingekuwa tunayo opportunity ya kurudi nyuma asingekufa hata mmoja. Maana kwa time zote unabonyeza tu umerudi mdogo. Lakini unakwenda huku utaki, unabadilisha mitindo ya kunyoa ndevu, unabadilisha mitindo ya nguo, lakini ndio unaondoka, unaonekana kabisa, sura yako inaonekana hii safari hii. Wallahi nimesikia kwa Said Muhammad al-Bayd, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa nafa'ana Allahu biulumihi wa barakati wa nafaati, anasema kwa wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni rahisi kujua unakufa lini. Anasema ukitaka kujua, we chukua simu tu jipige picha. Kila ukijipiga picha kaa staili ile ile, pozi ile ile, baada ya dakika 5 jipige tena vile vile, alafu baada ya dakika 5 jipige tena, usibadilishe. Kisha tulia kwa macho ya tamauni wa tamakuni, uzitizame zile picha ambazo wewe hukubadilisha style zote, anakwambia tofauti. Kwa maana kila sekunde tano, kila sekunde 5 mwanadamu anapungua. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalq, kila sekunde 5 mwanadamu anapungua umri wake, anapungua nguvu za maumbile yake, anapungua mpaka akili yake, anapungua kuona kwake, kila kitu. Kila baada ya dakika 5, kila baada ya sekunde 5, kila baada ya masaa 5, kila baada ya siku 5, kila baada ya wiki 5, kila baada ya miezi 5. Na Mayahudi wameligundua hilo mapema sana. Angalia hata silabasi za mashule, kila baada ya miaka 5 inashuka, kwa sababu wale waliopita nyuma walikuwa kamili sana, sisi tunaokuja wote sio. Ukiendeleza zile zile silabasi walizosoma wakina Ibn Hajar al-Muhaqqiq wal-Hafidh, zikija sasa hatuelewi chochote. Na ukitaka kulijua ichukue ummu tu ya Imam Shafi kisha isomeshe msikitini, utabaki peke yako. Wanafunzi wote wamekimbia, hakuna anayeelewa hata mmoja. Sasa hivi ishakuwa durarubahia tu ieleweke. Safina tunaja wallahi. Basi ukirudi hata katika masala basi ya sekula zile ambazo walizosoma zamani, tulikuwa tunaambiwa mtu anasoma miaka 4 tu na anakuwa rais. Sasa hivi miaka 10 na bado hajui chochote, hajui, hajijui yeye wala hajui. Ma madha ma yaudu, sehemu iliyokwenda hairudi, hairudi kabisa. Jana ndio ishapita. Hasan al-Basri rahimahullah anasema al-madhi fata, jana ishapita. Wal muammalu ghaibun, na kesho ni bahati mbaya, inawezekana usiwepo. Fa anta fi saati allati anta fiha, basi wewe uko katika saa ambayo ndio uko, ndio yako hiyo. Dr. Aidhul Qarni katika kitabu chake La Tahzan anasema yaumuka yaumuka, siku yako ni leo yako, ifanyie kazi kutengeneza jana na kuitengeneza kesho, kwa sababu usitegemee leo itajengwa na jana na leo itajengwa na kesho. Moja katika maneno ya Sheikh Hassan al-Basri, kuna baadhi ya watu nimesikia wanakoti kama ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, ni maneno ya mwanachuoni huyu. Anasema ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi, hakuna siku inayochimbuka alfajiri wake illa wa yunadi, isipokuwa siku kama ile inamuita mwanadamu kwa jina lake. Yabna Adama, ewe fulani, ana khalqun jadidun. Na katika riwaya nyingine ana khalfun jadidun, mimi ni siku mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kushuhudia unafanya nini. Hapa peke yake panatosha kwamba kila siku ni siku kamili. Hata ukisikia ina jina, leo ni juma ngapi? Jumamosi. Tuna kawaida ya kusema Jumamosi iliyopita na Jumamosi ijayo, ni majina tu tumejiwekea ili tupange mambo yetu, lakini haina maana Jumamosi hii ni ndugu yake Jumamosi iliyopita.
au ijayo. La, hizi siku hazina majina kabisa, zinaitwa siku tu, zinaitwa ajal. Basi ukiikosea siku ndo basi hairudii. Wallah, kila siku ifanyie kazi, usiache, itumie vizuri tu. Ma madha ma yaudu, sehemu iliyokwenda hairudi. Kisa maarufu tunasomeshwa madrasa, yule bwana aliyosema bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib. Tunakisoma hichi kisa. Bwana mmoja alifiwa na mkewe, kisha watoto wake wakasema basi wamuozeshe binti mdogo ili watoto wafanye shughuli zao, binti aendelee kumlea baba yao. Binti mdogo na yeye alikuwa kishakuwa mtu mzima kabisa. Basi siku ya harusi kuamkia siku ya pili, mzee kaonekana na huzuni zaidi kuliko siku aliyokufa mkewe. Yani ile siku aliyoamkia harusi, si ndio tungemwona kijana sana anatembea huku na nini, basi kile ndo kaka mnyonge. Vipi mpaka watu wakajuta kwa nini wamemuozesha leo siku ya harusi, jana leo. Wakamuuliza, vipi mzee, unaumwa? Saa bakaitu ala shababi bukaa aini, nimeulilia ujana wangu kulia kwa machozi hasa, lakini fama nafaa albukau wala nakhibu, hakuja ninufaisha chochote kulia kwangu wala kulalama. Vipi? Asema laita shababa yaudu yauma, natamani ujana urudi siku hii moja tu, fa ukhbirahu bima faala, ili niushtakie huu uzee huu ulivyonifanya jana usiku. Umekufanyaje? Anasema binti yule namuuliza tu jina lako nani? Usiku kucha kila kitu, jina lako nani? Ananiambia mimi naitwa Safia. Anapumzika kidogo, kisha anarudia tena, uliniambia unaitwa nani vile? Mlizaliwa wangapi? Hii piko ulichora lini? Hayo ndio maneno ya bwana harusi na bi harusi usiku wa kwanza. Ndio mliongea hivyo. Hakuna kuongea siku ile. Kuna maneno ya nini? Idha hadhara at-ta'amu ghaba al-kalamu. Bwana, chakula kikija kuna maneno. Labda hujasoma idha hadhara at-ta'amu ghaba al-kalam, lakini bwana alikuwa na maneno mengi. Uliniambia uitwa nani vile? Ulisoma wewe? Kumbe anavuta kasi mpaka asubuhi, si Yanga wala si Simba. Ndio anasema laita shababa, kwa sababu ma madha ma yaud, sehemu iliyopita hairudi. Hiyo ya ngapi? Ya pili. Mhadhara unakwenda kuisha. Ya tatu, annahu anfasu ma yamliku al-insan, annahu anfasu ma yamliku al-insan, muda, umri, sekunde, dakika, uite utakavyoita, uhai ndio kitu chenye thamani zaidi. Anfasu ndio kitu chenye thamani zaidi katika kila anachokimiliki mwanadamu. Hakuna kitu chenye value ya juu ambayo hainunuliki, haiuziki zaidi ya sekunde. Vyote vina thamani, jauhar, dhahabu, lulu, almasi, tanzanite, vitu vyote vina thamani, lakini hakuna chenye kupita thamani sekunde moja. Na ndio maana hakuna duka la muhindi wala mshihiri wala mchaga, na siku hizi kuna wakinga kwetu wala wakinga wafanya biashara wa kisasa ambao duka hilo linauza sekunde. Utauza simu, redio, kamera, mashati, sijui nini, lakini duka la sekunde halipo, kwa sababu isingenunulika. Tumswalie Mtume Muhammad. Vitu vitatu ambavyo nataka niache zawadi. Cha kwanza, umri wetu unakwenda kasi sana. Sawa sawa. Cha pili, umri wetu ukienda sehemu hairudi, tufanye kazi. Na sehemu ya tatu, hakuna chenye thamani anachomiliki sisi. Maanake kila unayemuona kwa maana hiyo ni tajiri. Utajiri wake nini? Ana sekunde nyingi. Kila unayemuona katika sisi, hakuna maskini juu ya umri, anacho kitu chenye thamani ya juu kabisa kuliko kitu kingine. Nini tufanye? Vitu vichache, andika hivyo, itakusaidia. Ikiwa umri wetu unakwenda kasi sana, ikiwa umri wetu sehemu iliyokwenda hairudi, ikiwa umri wetu ndio kitu chenye thamani alichotumilikisha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko chochote, tunatakiwa tuishi hivi. Cha kwanza, tuupange umri wetu taratibu. Lazima uwe na mpango wa matumizi ya umri. Usiishi sabaha lala. Panga.
Si masaa 24, usiache akatiririka tu, usiache, yapangilie katika kufanya mambo. Makosa makubwa tuliokuwa nayo hivi sasa, umri wetu unakwenda faudha, hatuupangilii, tunajikuta tupo katika mambo, na ndio maana inakuwa rahisi kufilisika, kutofikia mafanikio. Mmoja katika wanachuoni alikutana na mtu njiani akamsimamisha. Huyo mtu amsimamisha nani? Mwanachuoni. Shekhe, afadhali nimekuona, kama tunavyosema mara nyingi Waswahili, wallahi na bahati kubwa sana nimekuona leo. Au unakutana na mtu barabarani unamwambia, mguu huu ulikuwa mguu wako, kumbe uongo, mmekutana barabarani tu, yule anatoka feri, wewe unakwenda feri, mkakutana njiani, unataka pale pale uyamalize hayo uliokuwa nayo kwa yeye, sio? Mi binafsi jambo lile silipendi, uchukia. Ukutana na watu, bwana nimekuona ustadhi, kuna swali kidogo, naambia si wakati wake, sio? Nimechukua kwa mwanachuoni, nikamwambia ukitaka, kamwambia ukitaka nisimame nikutatulie mushkeli wako, kwanza simamisha dakika zangu isisogee hata moja. Kama unaweza ukasimamisha sekunde zangu isisogee hata moja, nitasimama nikutatulie. Huwezi, nitafute kwa wakati wako. Mimi nina mambo nishapanga kupanga, sawa. Na sometime mambo mengi yatie katika wakati mmoja, sawa. Na ndivyo walivyofanya wanachuoni wetu, hasa wanachuoni wa kitwarika wameyafanya hayo kwa maana mingi sana. Kama tutatoa mifano, mhadhara huu utafika kesho. Wewe chukua tu salatu nabi ala al-mudhari, Allahumma salli ya rabbi salli ala al-mukhtari min mudhari wal anbiya, nenda nayo mbele,
وصل ربي على الهادي وشيعته والصحب من
twende mbele,
وجاهدوا معهم في الله واجتهدوا وهجروا وله أووا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون.
twende mbele, waatasabu, azka salatin, we twende tu, zakiatan,
عد الحصى.
kuanzia hapo adda alhasa. Lakini hiyo adda alhasa ni maamuli ya nini? Ya rabbi salli ala almukhtari min mudhari, yani salli alayhi adda alhasa. Utaona kule adda ramal, adda alashjar, kwa sababu dakika anataka amswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini muda haumtoshi, anampa kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza mwana, mimi nataka nimswalie sana huyu kipenzi chako na kipenzi changu, lakini ili nikizihesabu hivi tasbihi zitakwisha. Mswalie adda alhaswa kwa hesabu ya vijiwe vingapi? Na Mwenyezi Mungu mwadilifu anamswalia kwa idadi ya vijiwe, mswalie kwa hesabu ya miti, wal ashjari wal asmaki wal biharu, sijui nini, ametaja vitu vingi. Ile ni mtu mwenye akili aliyojizingatia akajua one day mimi nitakufa, nataka nimswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idadi nitaipataje? Adda alhaswa wasara waramli. Umeona kazi ni kupanga muda ule. Mwenyezi Mungu atujalie tupange muda wetu, tusijikute tu tuko katika mhadhara uliupangilia leo uje hapa, au umekuja kwa sababu huna cha kufanya. Mwenyezi Mungu atubariki. Sehemu ya pili, tuzingatie sana nyakati bora, tahari al-awqati al-fadila. Tahari al-awqati, hizi siku hazifanani. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na huchagua. Wakati wote ni masaa 24 kila siku, lakini kuna siku tofauti na nyingine, na mara nyingi mnasikiza darasa hizo. Kuna mwezi wa Ramadhani sawa sana miezi mingine. Leo tumeuanza mwezi wa mfungo 4, ni sawa sana miezi mingine, hii miezi minne mitukufu. Kuna usiku wa manane, tumesema ma baina al-maghrib wal isha, nyakati tele tele, wakati wa alfajiri, hafidhu ala salawati wa salati alwusta, wakati wa alasiri huo, ili mradi tuzingatie na tuzifuatilie nyakati bora, wakati wote tuutumie. Lakini tukiambiwa wakati huu ni wakati ambao ukiupatia usiuache, usikubali ukakupita wakati wowote katika nyakati bora, usikubali. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa nini ametuletea zile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat, Fataarabu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amekupeni katika umri wenu, amekupeni nyakati bora, zikimbilieni, zitumieni, zipatieni faida. Kwa nini? Inawezekana mmoja wenu akaupatia wakati huo katika nyakati bora mmoja tu, fala tusibuhu, haitompata yeye kupotea tena. Yani inawezekana ukapata dakika 5 tu katika Lailatul Qadr ikawa ndio sababu ya wewe kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika haki. Inawezekana magharibi moja tu ikakutosha, ikawa wewe umeingia katika kundi la abrar. Hii masala ya kwamba sasa hivi ni wakati huu kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi, tumia brother. Siku nyeupe zifunge, siku nyeusi tumia. Sasa ni Ashura tumia, sasa ni Tasua tumia. Usiwasikilize ya watu wanakwambia hakuna, hakuna. Wao wana malengo yao, wao wana, wewe chukua tu. Shekhe wangu alikuwa na maneno anasema, meza meza kutafuna mchepeni. Unajua maana yake? Yaani wewe meza meza, kama unataka kutafuna katafunie jahazini. Walikwenda wavuvi wakafika pahala, unajua watu huku nyie mko karibu na bahari wengi nadhani mnajua baharini kuna maeneo yanaitwa mafungu, Kuna vile visiwa feki, mara kisiwa mara si kisiwa, kile kinaitwaje? Utembea watu wa baharini, yakafika pahala wakatamani nchi kavu kwa miezi 6 au mwaka, lakini hawaikuti mpaka wakikuta fungu utamani waende pale kidogo wajione kama wako Magomeni. Sasa wakishafika pale hufanya mambo yao yote, wakati mwingine wakafua, wakapika pale, wakaswali, wakalala kidogo, kwa sababu wamekaa muda mrefu katika chombo. Sasa hawa walipofika maeneo kama yale, wakapika, wakawa wanakula. Wakati wanakula, shekhe anasema maji yakawa yanajaa, mmoja akawa anatafuna kwa pozi, akaambia uwe meza meza kutafuna nchepeni. Anambia we meza tu, kama unataka kutafuna utafika jahazini utacheua kisha kwa hiyo hapo nyakati bora hizi we meza meza tu, kama tunavyosoma katika Lamiatul Af'ali, waqad yahwi tafasila man yastahdhiril jumala, waqad yahwi tafasil man yastahdhir. Huwa ikafika wakati mtu akapata upambanuzi wa mambo, yule mwenye desturi na kawaida ya kuyachukua mambo jumla jumla. Ukienda kama hapo Manzese kwenye mitumba, usiwe unachagua sana, we zoa zoa tu, ufika nyumbani ndio unapata, ah, kumbe hapa nichukua boxer, hapa ni kwa soksi, huko tena. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu atubariki. Tupange wakati wetu, tahari al-awqat al-fadila. Viko vingi, lakini cha mwisho tahadhari na kupoteza wakati. Tahadhari, tuna lugha ya kusema nipo bwana hapa napoteza poteza wakati. Haramun alayki ya jamaa, wakati haupotezwi, usipoteze wakati. Yani sina cha kufanya. At-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bisalahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Watu wa mantiki wanasema maneno haya, at-tabi'a la taqbalu al-faragha. Nature, tabia ya ulimwengu haikubali kitu hakuna, vacuum, kwamba hakuna. Usiwe na desturi hiyo. Ukikosa cha kufanya, tafuta cha kufanya. Said Muhammad al-Bir rahimahullah anasema hakuna kuchoka, hakuna, na watu walioishi nayo wamepata kumuona, sisi tumeona hakuna. Yani ufika pala, nimechoka, taabani, unalala. Mwanadamu usingizi unamuiba, hakusudii kulala. Usingizi ukuvamie, usipange kulala kwamba sasa nakwenda kulala. Alhamdulillah, umepaka dawa mbu, una neti, unazima taa, unawasha feni, eti unataka kulala. Hapana, usingizi ukuvamie tu, kwa sababu utakwenda kulala sana makaburini. Shekhe, tangu siku aliozikwa Adam mpaka leo kalala. Nalala lala nini? Hakuna kulala. Tahari al-awqat al-fadila. Lakini la mwisho, chunga sana na dhiyaul waqti. Eti sina cha kufanya, ngoja nikacheze draft, ngoja nikakae katika maskani ya Al-Kasus. Fanya, msikilize hadithi ya mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qamatil qiyama, hadithun sahih, idha qamatil qiyama Wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha falyaghrisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kikifika kiyama, kama umepata bahati ukaishi mpaka upo kiyama kimekuja na we upo hai bado, na kikakuta upo katika shughuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano shughuli yenyewe. Kwa mfano uko shamba unataka kupanda, wa fi yadi ahadikum fasilatun, na alhali katika mkono wa mmoja wenu ana nini? Mbegu ataka kuipanda. Basi kiyama kikikukuta na wewe uko katika zoezi la upandaji, usiitupe ukakimbia. Anasema ukiweza kupata chansi ya kupanda, panda hapo hapo, inaweza ikakusaidia hiyo. Maneno ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii maana yake kuonyesha hata chansi ndogo ukiipata ya kufanya jambo, fanya. Sio lazima upate wakati mrefu kabisa. Hapo hapo unataka kufanya jambo la kheri, muda mdogo, fanya. Hii masala ya kutoka hapa mpaka umefika Tanga, umekaa katika basi hujaswali, haramu. Sawa? Kuna mtu anatoka hapa shekhe mpaka Mombasa hajaswali. Hajaswali kabisa. Na atarudi mpaka hapa hajafanya, hajaswali. Tuwatie mshindo madereva wale. Bwana, haiwezekani. Sisi hatupotezi wakati, simamisha gari tufanye tuswali. Sisi hatupotezi wakati. Hataki basi pale pale kwenye kiti. Ad-dinu yusrun lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalabahu. Dini ni nyepesi, haitii uzito mtu yoyote isipokuwa itamshinda, kama hii inavyoshinda hiyo. Umeelewa? Haimtii mtu uzito hii dini isipokuwa itafanyaje? Basi pale pale kwenye kiti we Allahu Akbar. Sawa, kibla chako huko inapoelekea hiyo gari. Mwenyezi Mungu atatubariki, atatujalia hali ya kuwa sisi ni wenye kutumia vizuri umri wetu. Kwa haya machache tuliosema, japokuwa ni mengi sana, Mwenyezi Mungu ayachuje yale kwa mazuri, basi atufanikishie umri wetu. Yale ambayo kwamba yametoka nje ya mstari ni taksiri za kibinadamu, Mwenyezi Mungu atusamee. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa.